Wangapi wanaamini kwamba tukiomba Mungu anasikia na anajibu? Ubarikiwe sana. Sasa kama tukiomba Mungu anasikia na anajibu, manake tukiwaombea watu wasioamini au waliogizani ili waingie nuruni au waokoke, Mungu si atajibu? Na watafanya nini? Wataokoka. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunahamasishana tutoke tukahubiri, lakini ili mambo yakamilike, kuna ulazima na umuhimu mkubwa sana wa kuunganisha maombi pamoja na kutoka. Amen. Na leo ndo tutakuwa tunaliangalia hivyo. Mungu ametupa fursa kama ambavyo tulijifunza wiki kadhaa zilizopita ya kuyaleta mapenzi yake hapa duniani. Si ndivyo watu wa Mungu eh? Katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 6, wanafunzi wake walipomuuliza Yesu awafundishe kuomba, akawaambia, nanyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo. Kwa hiyo mwenye kuyaleta mapenzi ya Mungu ili yadhihirike duniani ni nani? Nataka useme kwa sauti, nataka leo niende polepole. Mwenye kuyaleta mapenzi ya Mungu hapa duniani ni nani? Kwa kama hayapo, manake sisi hatujafanya sehemu. Ujibu basi, usione aibu. Najua kuna mambo hayajakaa vizuri, unaona mbona kama sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Ili mapenzi ya Mungu yatimie na yasimame, mimi natakiwa kufanya kuyaleta. Na yanaletwaje? Yanaletwa kwa njia ya tukiomba tunayavuta mapenzi ya Mungu yadhihirike katika maisha yetu, yadhihirike Tanzania, yadhihirike kwenye ujirani, yadhihirike kwenye familia zetu. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya kipekee sana ambayo Mungu ametupa kuyavuta mapenzi ya Mungu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 15, Biblia inasema au inaongelea kwa habari na mahala pengine pengi tu kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu tunakuwa na uhakika kwamba mambo hayo yamekuwa. Hilo tunakubaliana eh? Si ndio hivyo? Sasa cha kwanza, Mungu anatutaka au ametupa upendeleo wa kusababisha mapenzi yake yatimie hapa duniani. Tunaweza tukayaita. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu Biblia imeendelea kutufundisha na kutuonyesha tukiomba sawasawa na hayo mapenzi Bwana anafanya, au tunakuwa na uhakika kwamba maombi yetu haya yamejibiwa. Si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Maadamu ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo swali langu kubwa ambalo nataka tulipitie leo, tujiulize na tupate majawabu ili tuombe kwa kuelewa. Sasa je, kuombea wasiookoka ili waokoke ni mapenzi ya Mungu? Kuombea wasiookoka ili waokoke ni mapenzi ya Mungu? Naomba huyo mtoto umsaidie mlango usije ukambana. Amen. Kwa hiyo kama tunaamini kwamba ni mapenzi ya Mungu, kwa hiyo tunaweza tukaomba, si ndio hivyo? Na tukiomba kwa sababu amesema lolote tunaloliomba lililo sawasawa na mapenzi ya Mungu linakuwa. Kwa hiyo tukiomba watu waokoke, watu watafanya nini? Si mapenzi ya Mungu? Amen. Kwa hiyo kama kuna jambo ingalau hata moja ambalo ungetaka ufanyie mazoezi kwamba hivi kweli ukiomba mapenzi ya Mungu yanakuwa, basi mimi ninakupa jambo moja. Kama huna jambo jingine ulio na uhakika hili ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu, na nitakuonyesha kukuthibitishia kwamba kweli haya ni mapenzi ya Mungu, watu walio gizani waokoke. Na tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anajibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa Biblia inatufundisha mambo kadha wa kadha, na nilitamani tuangalie katika kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9, unatuthibitishia ya kwamba ni mapenzi ya Mungu watu wote waokolewe. Mwambie jirani yako ni mapenzi ya Mungu watu wote waokolewe. Media mnaweza kuturushia hiyo au nisome kwa Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 unasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani anakawia, bali huwavumilia, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikie toba. Mungu hapendi huyo jirani yako, huyo ndugu yako, huyo rafiki yako apotee. Amina. Na muktadha wa andiko hili ni kwamba watu walikuwa wanaanza kusema, mbona Yesu amesema toka enzi sisi tumezaliwa tunasikia Yesu atarudi, mbona hajarudi? Ndio maana Mtume Petro anaandika kwamba Bwana hakawii kama watu wengine wanavyofikiri. Lengo kwa nini mpaka leo Yesu hajarudi? Anataka huyo jirani yako asipotee, aifikirie toba. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo mwanafunzi mwenzako, huyo mfanyakazi mwenzako, huyo jirani yako. Kwa nini hata watu wengine ni waovu sana, alafu mpaka hata dunia inatamani si angekufa tu, hawafi. Unafikiri Mungu ana uwezo wa kukanyaga mrija wa oksijeni wafe hapo hapo? Ya kuna kipindi watu wanafikiri mbona anawaacha ili yamkini waifikirie nini? Toba. Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Kama ulikuwa hujui, hafurahii kabisa kabisa, kwa sababu mwenye dhambi akifa maana ameshatengwa na Mungu milele. Mwenye haki akifa hajatengwa na Mungu, wanaendelea. Unaiona hiyo tofauti eh? Kama kungekuwa na msiba unaotakiwa watu walie sana, ni msiba wa mtu asiye na haki. Tunaelewana eh? Tunaelewana watu wa Mungu eh? Kwa hiyo Mungu hafurahii mwenye dhambi afe. Na ndio maana anatulia tulia, anawapa muda watu kabla ya kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili. Ndio maana sasa Mtume Petro anaongelea na kusema kwa Mungu swala la muda sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nikusaidie kitu hapa. Unajua kuna watu hapo unaweza ukasema, mchungaji, yani nimeomba ni miaka 3. Sasa wewe unaongelea miaka 3. Yeye Mungu miaka 1000 na siku moja kwake ni sawa. Hii kwamba ni muda mrefu sisi ndo tuna feel, tunasikia. Kwake Mungu hafungwi na muda. Amina. Yeye anachotaka ni makusudi yake, mapenzi yake yatimie basi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mtume Petro anatuonyesha kabisa kwamba Mungu hapendi mtu yeyote. Jamani, maana ya yeyote si tunaelewa eh? Awe jambazi, awe kahaba, awe tajiri, masikini, mkorofi, mtu mwema, hapendi hata mtu yeyote mmoja apotee. Bali mapenzi ya Mungu ni wote waifikie nini? Toba. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kostali tunajua. Na tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, tunaamini yeye anatusikia. Na kama atusikia, Yohana wa kwanza anasema katika ile sura ya 5 mstari wa 13 na 14 pale, na kama atusikia basi tunazo haja za mioyo yetu. Kwa hiyo tukiwaombea watu waliogizani, Kwa sababu tunapofanya hivyo tunakuwa tunaomba sawasawa na mapenzi yake, si ndio hivyo? Tuna uhakika ya kwamba anatusikia, na kama anatusikia majibu yatatoka, na majibu maana yake watu watafanya nini? Wataokoka. Ukisoma katika Warumi 10 mstari wa kwanza, tunajifunza tu kuona mambo yalikuwa yanaendaje hata kwa waliotutangulia. Tunaona Mtume Paulo anawaomba watu, yeye mwenyewe anawaombea Israeli ili waokolewe. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu, hayo ni matakwa yake anayotaka, anayotamani. Najua unao marafiki, una ndugu, una jamaa, una majirani, una wafanyakazi wenzako, una wafanyabiashara wenzako. Cha kwanza, je, umefikia kwenye kutaka sana moyoni ili waokolewe? Amen. Paulo anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu, hakomei tu kutaka, na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa anaongea kwa habari ya Israeli. Alitamani sana ndugu zake nao wafanye nini? Waokolewe. Sijui kama wewe uliyeko mahali hapa unatamani ndugu zako waokolewe. Ninataka nikupe changamoto. Hata kama hawako hapa, ukichukua kinachojifunza ukaanza kuwaombea ndugu zako, hata kama hawako hapa, kama tutakavyojifunza, wataanza kuokoka mmoja baada ya mwingine. Hakuna mtu mgumu mbele za Mungu. Amen. Tumeshaona ni mapenzi ya Mungu watu wote wafanye nini? Waifikie toba. Kwa hiyo Mtume Paulo anatuonyesha mfano wa namna ya maisha ya mwamini anavyotakikana kuwa kwa habari ya wokovu. Amekwenda, amehubiri, amewazungukia, lakini anatuthibitishia kuwa pia alikuwa anawaombea kwa Mungu. Kwa hiyo na sisi imetupasa kuendelea kumwomba Mungu kwa ajili ya wale walio gizani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunapoendelea kutafakari, tunaona maandiko yametuthibitishia ya kwamba Mungu anawapenda watu wote na anataka waokolewe. Amen. Mungu anawapenda watu wote na ndio maana akamtoa Yesu afe kwa ajili ya wanadamu wote. Sio tu sisi tuliookoka. Unajua kuna kipindi mpaka tunafikiria, nafikiri Yesu ni wa kwetu tu. Yesu ni wa wote. Haleluya. Hao unaowaona kule makahaba, wakaidi, mafisadi, wanyang'anyi, wauaji, hao unaowaona huko wanaokula rushwa kubwa kubwa, barabara linatakiwa daraja lijengwe, wanakula hela, afu sisi tunaendelea kupita, wengine wanaliwa na mamba kwa sababu ya wao wamekula hela hizo. Hao wote hao Yesu aliwafia. Amen. Mwambie jirani yako, watu wote Yesu aliwafia. Kwa sababu Mungu anawapenda. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa na Yesu alilipa gharama ya dhambi ili watu wote waokolewe. Ukisoma katika Yohana wa kwanza ile 2, Yohana wa kwanza 2, nataka niunganisha maandiko mawili, 1 na 2. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kafara. Naona hilo neno lilivyo zito, eh? Nasikia siku hizi watu wanaendelea kutoa kafara. Yesu alishatolewa kwa kafara, yatosha.
Naye ndiye kafara ya upatanisho wa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu. Kwa dhambi za ulimwengu wote, kafara yake ni nani? Kwa zilishalipiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu alishamtoa Yesu kama kafara kwa ajili ya dhambi, si ni mapenzi yake watu waokolewe? Eh? Kwa hiyo tunaweza tukaomba. Unajua kuna kipindi sasa, jiuliza kwa mfano tu kwa ufahamu huu, unaweza ukaanza kuomba siku unaombea waliogizani kwa ufahamu huu tu tulioupata. Kwa mfano, si ndivyo? Nikianza kuomba nikasema, Baba, kwa jina la Yesu, najua ni mapenzi yako watu wote waifikirie nini? Toba. Nami ninasimama kuomba katika mapenzi yako. Ninamwombea mjomba wangu. Amina. Namwombea mjomba wangu kofia mbili. Gusa moyo wake aifikirie nini? Toba. Baba, najua hupendi mjomba wangu kofia mbili apotee, na hivyo hatapotea, maana sio mapenzi yako apotee. Amina. Ulishamtoa Yesu kama kafara kwa ajili ya dhambi zake. Hizi dhambi zinazomtesa zinatakiwa zimwachie, maana ulishatoa kafara kwa ajili ya dhambi zake, asamehewe. Unaona mambo yanavyokwenda eh? Unaona unavyoomba sasa, unaomba kulingana na ufahamu wa nini? Wa neno na katika mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata kama unamwangalia mtu unasema huyu naye, huyu kazidi huyu, na yeye dhambi zake zilishalipiwa. Amen. Kwa hiyo unapomwombea au tunapowaombea lazima tuwaombee katika muktadha na mtazamo huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna namna nataka niangalie jinsi wokovu unavyoingia ndani ya moyo wa mtu, kwa sababu ukijua jinsi mtu anavyopata wokovu inatusaidia katika kuomba. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema imani chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kuna kitu kimoja tumeshakiona hapa, na imani inayoongelewa mahali hapa ni imani iletayo wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu katika hii sura Mtume Paulo anaongea kwa habari ya wokovu. Kwa hiyo muktadha mzima anaoongelea, anaongea habari ya wokovu. Kwa hiyo tunajifunza kimsingi ya kwamba ili mtu amwamini Yesu lazima kwanza asikie neno. Hello? Tunakubaliana eh? Na ndio umuhimu wa sisi kwenda ili tupeleke nini? Neno. Amina. Lakini ili mtu aweze kulichukulia manani lile neno ili lizae matunda, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kwa hiyo mimi na wewe tunapeleka neno. Roho Mtakatifu analitumia hilo neno kama upanga wake kuleta badiliko ndani ya moyo wa mtu. Roho Mtakatifu ndo analeta huo ufunuo wa hilo neno alielewe. Roho Mtakatifu ndo anamshuhudia huyo mtu juu ya haki, juu ya dhambi na juu ya hukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie kitu. Ili mtu kweli kweli aokoke, lazima afikie kiwango cha kutambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Kama mtu hajafikia hapo, hana haja ya kuokoka. Wewe na mimi tunaweza tukaenda tukamshawishi, tukamwambia, wala sio kazi yako kumshawishi mtu akubali kwamba yeye ni mwenye dhambi, anahitaji msaada. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Wokovu wa kweli, wokovu wa kweli ni matokeo ya mtu kwanza kutambua Ya kwamba yeye ni mwenye dhambi na anahitaji msaada unaotoka kwa Mungu. Tunaelewana eh? Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kupanda hiyo mbegu ni kazi ya mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa kuna watu wengi leo wameingia katika wokovu, katika mabano, lakini hawajawahi kuwa kwenye hali wanayotambua na kukubali kwamba wao ni wenye dhambi. Unaokolewa kutoka kwenye nini? Eh? Na ninaposema mwenye dhambi simaanishi tu kwa sababu unatenda matendo maovu. Dhambi kubwa inayosababisha mengine yote ni dhambi ya kutokuamini. Tunaelewana eh? Watu wataenda jehanamu kwa sababu hawajamwamini nani? Kwa sababu hawajamwamini Yesu. Asubuhi nilikuwa nasema hivi, kuna watu wazuri sana, watu wema. Umeshasikia huyu ni mtu mwema sana. Umeshawahi kuwaona kwenye ujirani eh? Na kwenye familia unaweza ukasema, hey, yani kaka baba mkubwa ni mtu mwema sana. Lakini kama hajamwamini Yesu anaelekea jehanamu na wema wake. Sio kama unanielewa. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Unajua tumefundishwa mpaka watu ukienda kuwahubiria kule wanakuambia mimi sinywi, sivuti sigara, eh? Mimi sio mzinzi, kwa hiyo sihitaji kuokoka. Mimi nimeokoka. Kutokunywa, kutovuta sigara, kutokuwa mzinzi sio wokovu. Kwani wasiookoka wote wanavuta sigara? Wanakunywa pombe? Tena wengine wanaishi maisha decent kuliko hata walokole. Yaani ukimuona toka anavyotembea, anatembea kama ametoka Vatican siku hiyo hiyo. Taratibu. Hata ardhi anaihurumia, haikanyagi vibaya vibaya kama nyi walokole kuna kipindi mna hata kuongea kwake hana makukuru kakara, habari kaka, Bwana Yesu asifiwe, ujambo, Mungu akubariki. Mshaona watu wa hivyo, lakini hawajamwamini Yesu. Wao wanafikiria kwa wema wao huo watakwenda mbinguni. Ndio maana Yesu alikufa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo moja ya kitu chenye shida, kwa sababu tunatoka kwenda kule, utawasikia watu, mimi nini, kwa nini? Ukimhubiria anakuambia mimi nimeokoka, nilibatizwa, huwa napata komunio au nilipata kipaimara au natoa sadaka. Yaani mambo yote anayoyataja ni yale anayofanya yeye, hataji hata kitu kimoja ambacho Yesu amefanya. Sasa wokovu ni hivi, wokovu ni kuamini kile Yesu alichokifanya. Amen. Sio unachokifanya. Ila ukishakiamini alichokifanya, unachokifanya kinabadilika. Ndio unageuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anayeweza kumuonyesha mtu kwamba ni mwenye dhambi akubali ni Roho Mtakatifu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo mimi ninapanda mbegu, inaingia ndani ya moyo. Roho Mtakatifu anamshuhudia mtu juu ya haki, dhambi na hukumu. Tuko pamoja? Roho Mtakatifu analitumia hilo neno kama inavyosema katika Waefeso sura ya 6:17 kwamba neno ndio nini? Upanga wa Roho. Anatumia hilo neno kusafisha moyo wa mtu na kuubadilisha katakata na kutengeneza, na baadaye moyo unazaliwa upya. Hivyo ndio wokovu unavyotokea. Tumeelewana watu wa Mungu eh? Chanzo ni kusikia. Roho Mtakatifu anamshuhudia mtu ndani. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuokoka bila kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu huyo. Ili naomba ulielewe vizuri. Wokovu sio kazi ya mwanadamu. Wokovu ni kazi ya Mungu. Tuko pamoja eh? Ila sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu au na Kristo. Kwa hiyo kazi yetu ni kupanda mbegu. Kazi yetu sio kuokoa. Kazi yetu ni kupanda mbegu. Kazi yetu ni kuimwagilia hiyo mbegu. Akuzae ni Bwana wa mavuno. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo hata huu mtazamo wewe unajisikia vibaya eti kwa sababu umeenda kushuhudia watu hawajaokoka. Unajisikiaje vibaya kwa kazi sio kwa ya kwako? Wewe fanya ya kwako, jisikie vibaya labda kwa sababu hujaenda kushuhudia. Maana hiyo ni kazi yako na ni kazi yangu. Tunaelewana? Lakini kuokoa sio kazi yetu. Lakini leo tunajifunza sasa nafasi ya maombi katika kusababisha watu waokoke. Jina la Bwana libarikiwe. Umeelewa vizuri jinsi wokovu unavyotokea, si ndio hivyo? Kwa hata mtu anayemsababisha mtu atubu, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu. Lakini kumbuka jambo moja hivi, Mungu ametupa utashi. Amen. Mungu ametupa nini? Na ndio maana atatuhukumu. Angekuwa hajatupa utashi, asingetuhukumu. Sasa tungekuwa tunaenda kama roboti, kwamba we Mungu ndio ulitaka, basi mimi nikawa tunasubiri Roho Mtakatifu akusababisha kitu kitokee humu ndani. Amempa kila mwanadamu utashi. Kwa mwanadamu anaweza kuamua kumchagua Mungu au kumkataa Mungu. Pamoja na kwamba tunaendelea kuwaombea, tukumbuke tunapoomba kuna vitu vinavyosababisha utashi wao uwe kinyume na kile kinachotakiwa na Mungu. Kwa hiyo katika kuomba tunaamuru pia ule utashi wao ukapate kumtii nani? Kristo. Na tutaona hapo mbeleni. Unaelewa vizuri sasa mtu wa Mungu eh? Kwa hiyo ukishaelewa namna gani wokovu unatokea, unaweza ukajua sasa mambo gani tunatakiwa kuyaombea. Sasa tunapofanya maombi kwa ajili ya walio gizani, nilitafakari nikatumia mfano wa mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli nzima ya kuwafikia watu walio gizani yafanana na kazi ya mkulima. Wangapi wamewahi kulima hapa? Hata tu kabustani, hata tu kupanda vimchicha viwili. Kama jirani yako anasinzia, mwamshe. Mwangalie jirani zako wote, kulia na kushoto, waangalie. Waangalie. Waangalie kulia na kushoto. Kama kuna mtu anasinzia sinzia, msitue, msitue. Asipitwe na hapa, asipitwe. Amen. Kabla ya kuanza kulima, cha kwanza tunalifanyia nini shamba? Kabla ya kupanda, unafanya nini? Unalisafisha, unalitifua tifua, si ndio hivyo? Hakuna mbegu inayopandwa kwenye udongo mgumu. Ipo? Wakulima wote hapa sisi tunajua. Hata kama hujaona, ingalau basi umelima hata kwenye WhatsApp. Siko na kilimo hata cha WhatsApp, hata kilimo cha kwenye mtandao. Ingalau umewahi kufanya kilimo cha aina fulani. Kwa hiyo cha kwanza unautengeneza udongo. Sawa? Unauandaa udongo. Cha pili unapanda. Cha tatu unamwagilia. Sasa inaweza ikawa mvua au wewe mwenyewe kufanya nini? Kumwagilia. Tunaelewana hapo? Ndivyo ilivyo kwa habari ya kuwafikia watu wa Mungu walioko kule nje. Kabla ya kwenda kupanda mbegu ambayo ni neno la Mungu, lazima tuuandae udongo tunaokwenda kupanda, na huo udongo ni mioyo yao. Tunaelewana eh? Na unaiandaaje? Unaiandaa kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakuonyesha moyo wa mtu asiyeamini ukoje, na ndio ujue ni kwa namna gani unavyotakiwa kuuandaa huo moyo wa mtu asiyeamini, ili utoetoe maugumu ugumu yaliyokaa mle, ukwangue kwangue, utifue udongo. Sasa hiyo unaifanya hapa, unaifanyia nyumbani kwako, unaifanya ukiwa peke yako. Unaweka kwenye listi, mjomba huyu, huyu mjomba huyu ametesa sana ukoo wetu, mweke kwenye listi. Huo moyo anza kushughulika nao. Amen. Mme wangu huyu weka kwenye listi. Mke wangu weka kwenye listi. Jirani weka kwenye listi. Mfanyakazi mwenzangu weka kwenye listi. Rais wa nchi weka kwenye listi. Waziri mkuu weka kwenye listi. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana eh? Majirani wanaotuzunguka weka kwenye listi. Tunaokwenda kuwahubiria leo weka kwenye listi.
Cha kwanza unaanza kushughulika na udongo unapokwenda kupanda mbegu, ili udongo utifuliwe, ili utakapopanda mbegu ifanye nini? Yote. Sawa sawa, watu wa Mungu eh? Kwa hiyo tunaanza, tunafanya maombi kuwaombea tunaokwenda kuwafikia, na ndio maana ni muhimu kuombea watu wasioamini na waliogizani. Kabla hatujawahubiria tunawaombea kwanza. Sawa sawa eh? Tunaelewana eh? Hata kama unaenda kufanya mkutano, unajua shida yetu sisi wainjilisti, ukialikwa kwenda kuhubiri sehemu, badala ya kuombea wale watu, saa zote unajiombea wewe tu. Bwana sasa ukanitumie nikang'are kama nyota, nikisimama watu wakakimbia. Sasa wakikimbia nani atakusikiliza? Unajua kuna maombi mengine ni mihemko. Ukishapata ule muhemko basi unaanza tu kuomba. Kumbe ungeyarekodi yale maombi alafu na ukayasikiliza baadaye ungesema ese, ila Mungu ni wa rehema, amesikiliza yote haya alafu akakaa kimya. Kwa hiyo kabla hata ya kwenda kufanya mkutano wa nje, hata kama umeitwa kwenda kuhubiri, waombee watu unaokwenda kuwahubiria, ile mioyo itengenezwe, ile mioyo ibadilike. Hata kama unaenda kuhubiri pale njiani, hello, iandaliwe. Hii kazi ni ya Mungu. Unapoomba Mungu anafanya, Roho Mtakatifu anafanya huko, mambo yanakaa vizuri. Halafu tukishamaliza kuandaa udongo kwa njia ya maombi, tunapanda mbegu, si ndio hivyo? Tukishapanda mbegu tunaendelea kuimwagilia, na tunaendelea kuimwagilia kwa njia ya maombi pia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma nyaraka za Paulo utaona muda mrefu katika nyaraka zake zote anawaambia, anaendelea kuwaombea na waombea na waombea na waombea. Kwa hiyo mpaka mtu atakaposimama kabisa. Kwa hiyo kwa mfano Mzee Rwegasira na Mama Rwegasira, ndugu yetu Hamisi na Esther, tutaendelea kuwaombea. Tuliomba, mioyo yao ikaandaliwa, mkaenda kupanda mbegu, imekamata. Amina. Sasa tunaendelea kumwagilia mpaka hiyo mbegu iwe limti likubwa. Hamisi naye aanze kuleta watu wengine kwa Yesu. Esther naye aanze kuleta watu wengine kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaendelea kuomba hata baada ya hapo. Kwa nini? Tunapoendelea kuwaombea baada ya kupanda mbegu, Biblia inasema katika Yohana 14:26, naomba tusome hapo. Yohana 14:26, kuna namna Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi ndani ya wasioamini na wanaoamini. Yesu akasema nitaondoka ili aje yule msaidizi, na atakapokuja atawakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana kimsingi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Wewe umeenda umeongea na mtu dakika 5. Amina. Umetumwa na Yesu kusema, umeshamwelekeza, endelea kumwagilia hata kama hauongei naye tena. Alafu Roho Mtakatifu atakuwa anamkumbusha. Ulishawahi kumuona mtu umeongea naye leo, hata labda na wewe ilikutokea, alafu siku unakuja unaokoka baadaye, yani unaweza hata ukaota ukasikia ni kama lile neno limekuja kwa upya. Ni Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya moyo wa mtu. Lakini sisi tunaendelea kufanya nini? Kumwagilia, kuomba. Tunamsihi Roho Mtakatifu, hebu mkumbushe ile mbegu ikainuke, ile mbegu ikakue. Ondosha haya magugu yote ambayo yanaweza kuwa kwenye moyo wake. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Tunaelewana? Sasa kwa sababu tunataka tuombe moyo ili ujue namna gani unaweza ukaliandaa shamba. Je, linahitaji trekta? Lazima uwe na trekta, si ndio hivyo? Lazima ujue kwamba shamba limekaaje. Halo? Sasa nataka kwa dakika chache tuangalie moyo wa mwanadamu asiyeamini ukoje. Kwa sababu hilo ndo shamba tunaloliandaa, ambapo ndo tunataka kwenda kupanda mbegu. Sasa hatutaki kwenda kupanda mbegu Shamba likiwa hivyo hivyo halijafyekwa, halijatengenezwa, halijawa nini, tunalifyeka kwanza, tunalitibua tibua katika maombi, halafu ndio tunapeleka mbegu ya kwenda kupanda. Tunaelewana eh? Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4 inatuonyesha moyo wa mtu asiyeokoka ukoje. Haijalishi hata kama anavaa tai nzuri, hata kama ni mstaarabu kama nini, moyo wake uko hivi Biblia inavyosema. Wangapi wanaamini Biblia inachokisema ni kweli? Haijalishi hata kama hujawahi kusikia hata siku moja ametapeli. Yaani ni mtu ni muungwana kweli kweli. Unajua kuna kipindi tunachanganya mambo. Ngoja nikuulize hili swali. Unyoshe tu mkono kwa sababu najua huyo mtu hayuko hapa. Nani amewahi kutapeliwa na mlokole? Nyosha tu. Msiogope, nyosha kabisa juu hivi. Hata mimi nimewahi kutapeliwa na mlokole. Nyosha tu wewe, sasa mnaogopa nini? Bwana Yesu atuponye eti. Maana haya mambo hayatakiwi kabisa kuwa katikati yetu. Sasa unajua nini? Ngoja kwanza nikwambie alafu ndo niendelee kwenye hii. Unajua shida yetu. Tunafikiri kila mtu anayesema Bwana asifiwe ni mlokole. Kila mtu anayesali kwenye kanisa la Kipentekoste tunafikiri ame. Wengine mioyo yao bado iko hivi, hawajabadilishwa. Sawa sawa eh? Na wenyewe tu wamo mle kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu. Kwa sababu dunia ndio inaanza kusema ulokole gani wako hivi na hivi. Hayajawahi kukutana na Yesu madude mengine. Wengine ni wachungaji kabisa, hajawahi kukutana na Yesu. Ila likishika mic utapenda tu. Jamani, kwani kuact ni kazi? Eh? Aya, ngoja niulize hili swali jingine. Usione shida, usinyoshe mkono, watu wasianze kukuogopa. Usinyoshe mkono. Wangapi wamewahi kwenda, ujibu tu ndani ya moyo wako. Labda umewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji afa akapandisha madude yake. Anavyoanza ku Eh? Sasa ambao mjaenda hivyo hivyo itoshe tu. Nawapa tu kama mfano kama. Yeye anaweza kupandisha akaanza kutiririka vitu, anaongea na wenyewe wananena kama hujui. Mapepo yananena. Kuna lugha za mapepo. Linanena kabisa lugha fulani. Cha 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 cha. Sasa tumeita, Mungu wa wapi? He. Kwa kuna ubiri wengine wao wanachemka hivi ni mapepo yameshaingia. She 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 she. Nyewe mnafikiri Roho Mtakatifu, kumbe ni roho mtaka vitu. Na roho mchafu. Sasa mpaka uwe na kitu ndani kujua. Sasa ukiona hivi tu, ngoja nikwambie kidogo hapa, sio somo letu, lakini ngoja nikwambie kidogo. Kuna kitu kinaitwa pepo la utambuzi. Umewahi kulisikia? Eh? Kuna pepo la utambuzi. Waganga wa kienyeji wana mapepo ya utambuzi. Sasa sisi tulikokulia tumekutana nayo kidogo kabla hatujaokoka. Yaani unaweza ukaingia tu hapo akakwambia wewe unaitwa Ngoma, umetokea wapi, unaishi wapi? Sio Roho Mtakatifu, na ni kweli. Sasa siku hizi watu wetu wakisikia mtu amepatia kitu basi wanafikiri ndio roho. Hata mapepo ya utambuzi yanafanya. Sijasema wanatumia mapepo ya utambuzi. Usini quote vibaya, sawa? Ila tu nakuambia ujue vyote vinawezekana. Hicho sio kithibitisho. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Hawezi kusema Roho Mtakatifu humu alafu kila siku analala na wanawake huku na huku na huku. Huo ni roho wa utambuzi. Ni pepo la utambuzi. Haiwezekani. Huyo Roho Mtakatifu yani hashughuliki na moyo wake, anashughulika tu na wengine siku zote. Ana wake wawili. Au nyewe hamjajua. Kila Jumamosi anatembea na mwanamke. Alafu kesho ibadani eti anatabiri kwa Roho Mtakatifu. Mwe! Ngoja nigune kikwetu. Roho Mtakatifu au Roho Mtaka uchafu huyo? Kwa sasa sisi wengine unajua tunasisimka mno. Wapendwa, hatutaki kuwa na misisimko sana, tutulizane. Jina la Bwana libarikiwe. Haya madude yapo tu na yametabiriwa na yapo na yataendelea. Sasa mtu kama akikutapeli, wala usiseme ulitapeliwa na mlokole, yaani ulitapeliwa tu na tapeli kama tapeli wengine. Sasa tuondoke huko turudi hapa.
Lakini na wapendwa wengine wapo kabisa, wapo. Alafu anatapeli, alafu ameokoka kabisa eti. Ila hapa tulishakubaliana, ukifanya hivyo tunakuchapa viboko mbele ya kanisa. Tulikubaliana eh? Ni sawa eh? Mambo mengine sio lazima tukuombee sana. Tajua huyu bado ni mtoto. Na Biblia inasema usimnyime mtoto. Tunakuchukulia tu kama mtoto, tunakusomea andiko la kwenye Mithali, tunatafuta watu wawili walioshiba. Tunapitisha fimbo, tunatoa ujinga. Siku nyingine hautatapeli watu. Si ndio hivyo? Tunamaliza, unaendelea tu vizuri, wala hatutakutenga. Takuchalaza tu viboko hapo mbele ya washirika wote. Ukimaliza tunasema sasa sema baba, baba, sitatapeli tena, sitatapeli tena. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa hiyo chunga. Amen. Haya. Wakorintho wa pili sura ya 4:3 na hebu tutuweke hapo. Hebu tusome polepole usikie. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, yani kwamba haikubaliki au haina maana, imesitirika kwao hao wanaopotea. Sasa pale kuna hiyo unayoiona hiyo full stop na koma katika uandishi, inamaanisha yanayofuata ni maelezo ya hiki kilichosemwa nyuma. Ni ufafanuzi wa hii sentensi ya kwanza inayosema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, yani haieleweki, basi haieleweki kwa hao wanaopotea. Tuendelee. Hii ndio hali ya moyo wa mtu ambaye hajaamini, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, herufi ndogo, ambaye ni shetani, sawa, amepofusha fikra zao. Kwa hiyo moyo wa mtu asiyeamini kwanza umefanya nini? Umepofushwa. Fikra zake zimepofushwa. Wasioamini. Kwa nini wamepofushwa? Wasione nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa nini unashangaa? Unamhubiria mtu, unashangaa, mbona hata haelewi? Mbona haya mambo yako wazi hivi? Kwako nayaona yako wazi kwa sababu upofu ulishaondolewa. Yeye kipofu hawezi kuona. Tunaelewana? Kwa hiyo huu moyo huu na nia yake, fikra, hata kama angekuwa profesa, unajua tatizo sisi ukimwona huyu msomi anaelewa kwa habari ya injili na nuru ya injili, awe msomi asiwe msomi, hali ya moyo wake na fikra zake zimepigwa upofu. Tunaelewana? Inapokuja kwa habari ya nuru ya injili, mtu aliyekomea darasa la kwanza B ila ameshampokea Yesu, ana uangavu rohoni mkubwa mara bilioni kuliko profesa aliyesoma chuo kikuu cha Harvard. Kwa sababu jambo hili sio kichwani, jambo hili ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Kwa hiyo moja ya changamoto ya moyo wa mtu asiyeamini, moyo wake umepofushwa, na lengo la shetani kuupofusha na nia yake ili asione nuru ya nini? Ya injili. Kwa hiyo tunapoomba mtu tunamwombeaje? Tunaondoa upofu eh? Unapata sasa maeneo ya kuombea. Unapouandaa ule moyo, unapoliandaa sasa lile shamba, si ndio hivyo? Unavunja kile kiambaza kilichofunika, unaking'oa, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu mtu huyu aione nuru ya injili ili aokoke. Sasa hawezi kuokoka akiwa kipofu. Kwenye kabila letu tuna msemo mmoja, nikiutafasiri moja kwa moja kwa Kiswahili unasema hivi: ukimlikia kipofu kijinga utamaliza nyasi tu. Sasa vijana wanaweza wasielewe hata kijinga. Hata kijinga mnakijua nyinyi? Amuelewe. Nyasi. Zamani watu walikuwa wanatembea, unakusanya nyasi hivi unazichoma unawasha. Ndio watu wanatembea, unamlikia mtu ili aone. Sasa hebu jiulize, tunamlikia kipofu. Msemo mwingine kwenye lugha yetu unasema hivi: Ukiimbia kiziwi utamaliza tu albamu zako, hata hakuelewi. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Mmesikia kama hizi nyimbo leo tulikuwa tunaimba si nzuri eh? Unasikia melody nzuri, unafurahia, unamtukuza Mungu. Lakini angekuwepo kiziwi hapa anatuangalia tu hivi, anashangaa hapa. Hawa sasa wana, mbona naona mchungaji anaendaenda hivi? Kwa nini anaendaenda hivi? Au amelewa nini huyu? Kumbe kuna kamziki huku kanaendelea kwa sababu ni kiziwi. Ili na yeye afurahie mziki lazima masikio yafanye nini? Yafunguke. Ili na yeye aweze kuona lazima macho yake yafanye nini? Yafunguliwe. Kwa hiyo mioyo ya watu wasioamini imetiwa upofu na fikira zao zimetiwa upofu na wamefanywa hivyo na shetani. Kwa hiyo ili kuandaa udongo kwa ajili ya kupanda mbegu, ombea hiyo mioyo ikae sawa. Amen. Waefeso sura ya 4, 17 na 19, hali ya moyo pia inaendelea kuonyeshwa hapa. Waefeso sura ya 4, Efeso sura ya 4, twende 17 mpaka 19. Hali ya moyo inaendelea kuonyeshwa. Inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo. Mataifa hapa ni watu wasioamini, katika ubatili wa nia zao. Kwa hiyo nia zao kuna ubatili. Tuendelee. Ambao, sikiliza sasa. Unajua ukijua mambo haya unakuwa hata utaogopa mtu. Yaani wote wasioamini, Biblia inasema hivi, ambao akili zao zimetiwa nini? Akili za watu gani? Akili za watu gani? Wasioenda shule au wasioamini? Wasio. Kwa hiyo hata profesa akili zake kama hajaokoka zimetiwa nini? Sasa unaogopa nini kumshuhudia? Wewe una nuru, mtu katiwa giza. Wewe ndio una nuru. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Maneno mazito. Unajua maana ya ujinga? Ujinga na giza vinafanana. Yaani mtu hajui chochote, mbumbumbu. Lakini akiambiwa ujinga unatoka. Amina. Sasa kuna maombi mengine uombe polepole. Jina la Bwana libarikiwe. Si ndio hivyo? Wewe hebu sema sasa una mume wako hajaokoka. Alafu na wewe unaanza kuwaka. Nakemea huo ujinga ndani ya huyu mwanaume. Tusilaumiane. Amen. Ndio maana hekima pia inatakiwa. Ni kweli kuna ujinga ndani yake, lakini sasa ndio umwambie nakemea huo ujinga ndani yako. Wewe ndio unajua moyo wake ndani yake kuna ujinga. Muombee ujinga ufanye nini? Utoke. Maana huo ujinga ulimo ndani ndio unasababisha vurugu, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Sasa utapanda mbegu kwenye mwamba, si hautaota. Kwa hiyo huu moyo unatakiwa utifuliwe, ule ugumu utoke, na haya yote yanafanyika tunapowaombea. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana eh? Tunaelewana vizuri watu wa Mungu eh? Na ndio maana Yesu akasema katika kile kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 27, Marko 3:27, Marko 3:27, naomba tuniwekee hapo ilo andiko, Marko 3:27. Hii picha ndo nataka ikae kichwani mwako kabisa siku zote unapofanya maombi kwa ajili ya wasio haki. Kumbuka hao walioko gizani ni mateka wa shetani. Na wewe kama uko hapa hujaokoka, jua wewe ni mateka wa nani? Wa shetani. Na ndio maana tunakuombea.
Ili ukombolewe kutoka kwenye umateka. Sasa uwezi ukaenda kukomboa mateka ukaenda kilele mama lele mama, si ndio hivyo? Mtu anapokuwa mateka, maanake kuna nguvu iliyomkamata, kuna mamlaka iliyowakamata. Ukimwona mtu anagaragazwa na ulevi, usimdhihaki, hajapenda kufanya hivyo. Ukimwona mtu ni mzinzi, kahaba, nani asiyeamini, fisadi, hajapenda. Hata kama kwa nje atakuonyesha kwamba anafurahia, hafurahii. Nani anafurahia kukaa kwenye tope? Ni nguruwe tu. Sasa Yesu anatupa namna ya kudili na hii mioyo na namna ya kuwatoa hawa watu kule gizani. Biblia inasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Hawa watu tunaowaona huku wametekwa na shetani. Lazima tushughulike na ibilisi kwanza. Tufunge hayo mapepo. Tumfunge ibilisi. Tubomoe hiyo mioyo migumu. Eh? Tuondoshe ganzi iliyokamata mioyo yao, ule ujinga ulio ndani ya mioyo yao tufurumue kwanza, alafu ndio watu wanafanya nini? Wanaokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana eh? Unaona sasa umuhimu wa kuomba. Kuna kipindi tunabishana mno na watu. Wewe tulia tu, mashampelekea mbegu, wala msianze mashindano. Asi hatufanyagi mashindano. Wewe mashindano unayafanyia kwenye magoti, unaanza kumsogeza mbele za Mungu. Yeye mwenyewe atashangaa ile mbegu uliyomwambia inakuwa tu, atakuja tu. Roho Mtakatifu ni fundi, anajua kuwabana watu kwenye kona. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikupa mfano mmoja, sijui kama niliutoa hapa. Kuna siku nilipokuwa nafanya mafunzo yangu ya udaktari, mafunzo kazini ile, nikiwa kwenye hospitali. Kwa siku moja tumemaliza tu kazi jioni, tulikuwa na utaratibu wa kwenda kushuhudia. Kwa tunazungukia nyumba hizo hizo tu za wafanyakazi wenzetu. Nikafika tukamkuta nesi mmoja akatucheka. Akasema, we daktari umeishiwa kabisa. Yaani nilikuwa nakuheshimu, nilikuwa nakuona wa maana, kumbe na wewe ni wa ovyo hivi. Hebu jiulize, eti ananiambia eti wa ovyo kwa sababu nahubiri Injili. Kwa kweli alinikandia. Nikwambie tu ukweli. Yaani niliondoka hapo kibinadamu nilijisikia vibaya kabisa. Yaani nikatoka. Unajua kuna pindi unatamani yani unasikia kule ndani yani, lakini nikasema, hey, Yesu wa Nazareti. Mrehemu mtumishi wako. Nikaondoka. Baada ya miezi kama mitatu hivyo, nakwambia Mungu ni fundi. Miezi tu, wala sio mingi. Siku nyingine tena tunapita kwa shughuli hiyo hiyo. Kapita hapo hapo tukamkuta. Sasa sijui nini kilitokea. Alikuwa anaumwa, amekonda, ameishiwa nguvu. Huyo huyo aliyenitimua, huyo huyo. Siku hiyo alikuwa ananiita mtumishi wa Mungu. Huyo huyo. Niombee. Yaani alikuwa anasikiliza kila neno. Yaani kama ni chakula alikuwa anakula, utafikiri amepata chakula ambacho hajawahi kula. Yaani kila neno nalosema anasema, unasema fungua hivi hivi asivyo na nguvu, anatetemeka, anafungua Biblia mwenyewe. Hello. Kwa hiyo hatubishani na watu, wala usijisikie vibaya. Unajua unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu akakufukuza. Wengine ukaenda wakakwambia nyie mliokosa kazi. Kuna kipindi tulikuwa tunazunguka huko. Tulizunguka sana tukawa tunahubiri. Siku moja nikaingia nyumba ya mama mmoja. Nikamkuta amekaa na binti zake. Kwa hiyo ninapomwambia mambo jamani yapo ni halisi. Sasa ngoja nikwambie tena, nimekwenda na gari. Wala nilikuwa sitembei. Ndio ujue kiburi cha watu ambao tunatakiwa kushughulika nao. Wala nilikuwa sitembei. Kwa wala sio kwamba aliniona niko hai siku hiyo. Mama katulia. Nimeenda vizuri na nilikuwa nimekula kama kaunda hivi. Niko vizuri. Nikiwa natoka hata kama sina nguo naipiga pasi ng'are. Siende ovyo ovyo. Na juzi tulijifunza hapo, mzee Rogesea kwa anatuambia hata ukinipa chakula siri kwanza. Hata kama nina njaa huko najifanya kama nimeshiba. Sema ngoja kwanza tuachilie neno la uzima, tutakula baadaye. Hii mikwala vijana imeishia wapi? Yaani sisi tulipokuwa vijana tulikuwa na mikwala wewe. Nyie tuoneni hivi tu. Yaani huna hata shilingi.
Tunataka kupa, naambia Mungu wa mbinguni akubariki. Nina haraka nikitoka na Kiswahili kinabadilika. Nina haraka nikitoka mahali hapa na kwenda nyumba nyingine. Bwana amenituma kwenye eneo hili watu wamgeuke Kristo. Amen. Alafu unaondoka kwa mkwala. Sasa wewe ukifukuza tu unanyong'onyea, we jipe nguvu. Eh? Usiende tu ule upande mwingine ukaita moto, maana najua vijana wengine hamchelewi kuita moto. Kwa nikaingia kwenye ile nyumba. Kapiga honi, wakanifungulia, nikaingia. Nikamkuta mama na mabinti zake na vipeperushi, nikaanza nikasema naweza kuongea na nyinyi nini? Asema mama alianza kunipa. Sasa ina maana mbona mpaka utufate? Si kama kanisa tumeliona tutakuja wenyewe. Nikatulizana, akaongea mpaka akamaliza. Mpaka mabinti zake wanajisikia vibaya. Mwambia mama siuache. Ndio ilivyo bwana, anasikiliza, lakini nikamwacha tu akamaliza. Sasa mara moja moja huwa Mungu ananiruhusu nipige mkwala, eh? Amina. Na mimi nikampiga mkwara kidogo. Kampiga mkwara. Sikio kwa kweli nilimpiga mkwara. Sio mkwara mbaya. Nikamwambia mama, na mimi kama shule nimeenda mara moja moja, si ndio hivyo? Nikamwambia unavyoniona hapa nina vidigiri vyangu hivi viwili viko mfukoni. Ninavyotembea hivyo ndio ujue mwanaume Yesu akiingia mtu anabadilika. Nikaona mama anaanza kushuka. Mara moja moja sio mbaya. Kuna vitu chochote ulichonacho unaweza ukakitumia mara moja moja. Si ndio hivyo? Mara moja moja. Maana alikuwa ananichimba mkwala. Kaambia mama, yani ndio hivyo. Ndio maana nakwambia wewe Yesu akiingia hata wewe. Yaani usifikiri sina kazi. Tena kipindi hicho nilikuwa na kazi kubwa kabisa. Nikamwambia hapo unaponiona hivi mimi ni mkurugenzi wa shirika. Usinione hivi, mkurugenzi nchi nzima, shirika hilo wanaripoti kwangu. Alafu naniona natembea, usinichukulie poa mama. Mara moja moja sinaruhusiwa eh? Mara moja moja. Unajua kuna kipindi kiburi cha uzima unakisaga. Nikaona anatulia kidogo. Akasema sikiliza sasa. Ndio nikaanza kuingiza vidonge. Mtu asikucheke tu hivi akakudharau dharau bwana. Na mikwala ni mingi. Tunamwambia mama, parapanda ikilia mimi utaniona naondoka na kuacha hapa, unasemaje? Mkwala sio mpaka elimu, mikwala ipo tu mingi. Haleluya. Unamwambia mama usione hivi, ndani ya moyo wangu sisikii hatia hata kidogo. Yaani mimi na Yesu ni damu, chanda na kidole, chanda na pete. Yaani ukimwona Yesu umeniona mimi. Wala sina hofu na jehanamu. Nyinyi mnashangaa. Yaani unaponiona hivi nimeshiba. Nimemshiba Yesu. Sasa ukipigwa mkwala tu unakosa kujitetea. Hapana. Mtu nasi asikudharau bwana. Ana Paulo anamwambia Timotheo, kuna mafuta yako juu yetu, jina la Bwana libarikiwe. Kuna kipindi unasema mama, yani hapa hata nikinyosha mkono wagonjwa wanapona. Toa hata shuhuda basi ulizopitia huko nyuma. Mama usinione hivi, au baba, kuna siku nimeombea mtu akapona. Kama kuna mgonjwa leteni tuombe hapa. Na kwenye mazingira hayo Mungu anapenda kututetea, uweze kuamini. Yaani anaweza akafanya jambo tu atetee neno lake. Hata kama ulikuwa huamini vizuri ndani, unabandika mkono, unaona pepo zinalipuka. Ngoja nikupe kimoja hapa afu tuendelee, niendelee kumalizia. Mimi nilipookoka nimeshawaambia mara nyingi, mzee wangu alikasirika sana. Tukatofautiana na mzee wangu. Sishakwambia eh? Nyie mliokuwepo hapa muda mrefu. Ikawa kama paka na mbwa. Paka nikaondoka nyumbani. Sikukaa nyumbani kwa muda mrefu. Siku moja nikarudi nyumbani. Nikamkuta mama anaumwa. Kumbe bwana amevamiwa na mapepo. Nikatesti hivi, nikacheki, nikaona hizi pepo hizi. Nikamwambia mama twende chumbani nikakuombee. Chumbani kwake, chumbani kwa baba yangu. Nikabandika mkono hivi, kapiga hivi pepo zikaripuka. Hapo niko sekondari. Ndio maana vijana na washangaa hapa. Sio chuo, niko sekondari. Piga hivi pepo zikaripuka. Nikasema hapa ndio imekaa vizuri. Yaani hata kama alikuwa kuomba polepole hapa nasema leo Bwana amenitambulisha humu. Ngoja niwashe. Si mnajua kukiwasha? Na sauti ikabadilika inakuwa ya Kiingereza. Kwa jina la Yesu, toka!
Kwala huo. Mzee akasikia hiyo akaja. Alipofungua hivi akakuta mkewe amepigwa daflau na mapepo, akafunga mlango akaondoka. Nikasema hii imeitika hii. Na ndio ulikuwa uponyaji wangu mimi na yeye. Pepo zilipotoka tu. Siku moja nikamsikia yuko na mjomba wangu anaongea, hataki kuniambia, wamekaa na simulia. Anasema haya mambo ya hawa jamaa naona ni ya kweli. Haleluya! Jamani, mikwala ni mikwala tu. Wewe yani unataka ujue mikwala. Mikwala si Bwana yuko juu yako. Sasa unaona niko chuoni, yani niko shuleni sekondari, hata shilingi sina mfukoni. Yeye ndo bado ananilipia ada. Lakini nikapiga mkwala. Mkwala kutoka juu, pepo ikaripuka, mama akafunguliwa. Alikuwaga hali samaki sangara. Nikasema mama, kesho pika sangara ule. Naona ushawahi kutoa amri wewe nyumbani kwenu wapike nini? Nikachukua kwa dakika chache nikawa kama ndo baba mwenyewe. Nikasema mama, pika sangara tule kesho. Ulishafunguliwa. Kapikwa sangara, tukapiga sangara. Unaona sasa? Lakini shughulika na haya madude. Kwa ukimfunga yule mkuu anayekamata watu, watu wanaokolewa. Wakorintho wa pili ile 10:4-6 inaonyesha silaha zetu. Ndio hizi hizi ninazozisema. Hebu tupeleke hapo tuone. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hizi ndo tunazitumia kuwaweka watu huru kabla ya kwenda. Tuwaombee. Jina la Bwana libarikiwe. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Sikiliza, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ushawahi kuzifikiria hizo? Kwa hiyo unapoomba uombe kwa mtazamo huu, kuna ngome gani imekamata fikra za watu? Kuna ngome gani imekamata maeneo? Kuna ngome, yani hizo hizo shughulika nazo. Hizo silaha tunazozitumia zinaangusha ngome. Sijui ni Muislamu, sijui ni mnani, ni mganga wa kienyeji, piga hizo ngome, silaha zetu. Hebu endelea hapo. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Mtu anasema orokole nini? Ujinga ujinga. Hizo wewe akikwambia hivyo, ukirudi nyumbani unashughulika na hiyo kwenye maombi. Unaitisha. Mmekosa kazi tu ndo mnazurura zurura. Unamwambia Mungu wa mbinguni akibariki. Ukirudi nyumbani unashughulika na hiyo. Kila kitu, kila elimu inayojiinua kinua na elimu ya Mungu. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hakuna cha profesa, hakuna cha asiyesoma, tunatiisha. Ndio unashughulika na huo udongo. Unausambaratisha, unautiisha. Unapoomba unatiisha fikra za watu, fikra za Waislamu, fikra za Wasabato, fikra za watu wasioamini, unazitisha. Fikra zinazokuja na mambo ya ovyo ovyo, za uganga, za uchawi, unazitisha zikapate kumtii Kristo. Zipige magoti. Alafu ndio unapanda mbegu. Kitaeleweka tu. Nasema kitaeleweka tu. Au ndugu zako wanaokudharau, wanaokuona umepotea. Mimi wakati nimeokoka, ndugu wote wote ndio ilikuwa story kwenye ukoo mzima. Yule aliyepotea, yule mlokole, wote walikuwa wananisema kiovyo ovyo. Kawaulize sasa hivi. Hamna mtu ananisema ovyo ovyo. Siku hizi naitwa mchungaji. Kukiwa na shida naitwa. Watu wamegombana naitwa, napigiwa simu. Huyo nilikuwa nimekataliwa kwa miaka kama 4 hivi, nilikataliwa nikawa naonekana kama chizi chizi. Kuna siku watu hata wakaenda kuwadanganya wazazi, huyo mtu alishaacha na chuo, sijui nani aliwaambia huko. Eti tumemwona Nairobi anahubiri mtaani. Nikasema huyu shetani mjinga kabisa. Kwa wazazi wangu wananicheki tu hivi, wanajua kumbe nishaacha shule, mimi nikienda nyumbani wananicheki tu kumbe wanafikiria nishaacha chuo eti. Sasa nimemaliza chuo, graduation. Nimemaliza. Naenda nyumbani namuonyesha mzee picha. Sasa naanza kuangalia mzee eti Alipoona, yani anaangalia za kwanza, si graduation ya kwanza sijavaa ile joho kawaida. Haelewi kwanza, yani tu anasubiria. Alipoona picha nimevaa joho, akastuka kwanza. Akasema nilikuwa namwambia mama yako. Nikamwambia nini? Ulikuwa unamwambia nini? Akasema si sasa mwisho imefikia mwisho uongo wao. Nikamwambia nini? Mimi hata sijui. Anasema walikuwa wanasema tulishaacha shule, walikuwa wanakuona Nairobi unahubiri mitaani. Kumbe walikuwa wananitabiria na Nairobi nitaenda kuhubiri. Walishaniona. Waliniona wenyewe. Sasa kwa nini mimi nisiende? Hebu jiulize, kijiji kizima wanajua mtoto wa fulani ni muongo, alishagaacha chuo. Hizo fikra mimi nashughulika nazo, kuzitiisha. Siku hizi ndugu zangu wanaokoka, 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 wanaokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kuombea ndugu zako. Amen. Endelea kuombea wapendwa wako. Amen. Endelea kuombea majirani. Endelea kuona wafanyakazi wenzako. Wanakudharau kazini, wanasema umeokoka, hopeless kabisa. Wanakudharau, wanaona uchukui rushwa, wanaona hutafanikiwa. Wewe tiisha hizo fikra zote na elimu za ovyo ovyo zikapate kumtii Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa yako mambo mengine napelekea mwisho ambayo imetupasa tuombe kwa ajili yao. Yesu akasema katika Mathayo 9:38. Nashukuru sana Pastor Wema ulianzia 36 na mimi mwanzo nilikuwa nimetamani tuanzie hapo. Hebu tusome hapo kuanzia 36 mpaka 38 nikuonyeshe kitu. Biblia inasema na alipowaona makutano aliwahurumia. Hebu soma hilo neno, kwa sababu walikuwa wamevaa nini? Sio wamechoka tu mwilini. Usifikiri aliwahurumia kwa sababu wamechoka mwilini. Yani wamechoka mbaya. Mwenye dhambi yoyote kachoka, anahitaji msaada. Aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Tuendelee. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wasioamini si ni wengi sana. Watendakazi tuko wachache. Sasa suluhisho ni nini? Basi muombeni Bwana wa mavuno atume wafanyakazi katika mavuno. Kwa hiyo moja ya maombi unapoomba kwa ajili ya watu wasiookoka, muombe Baba amtumie huyo mtu wa kusema naye. Tunaelewana? Yaani ni hivi, ngoja nikwambie. Nani amewahi kwenda kuhubiri ba? Yaani tukajisikia ukajikuta tumeenda kuhubiri watu ba. Nani amewahi kufanya hivi? Aha. Mungu amegona akubariki. Wengine hatujawahi kwenda, mnaogopa kwamba mtanajisika. Lakini Bwana anaweza kukutuma. Mimi nimeenda tu mara nyingi, sio mara moja. Sawa sawa? Kwa hiyo tunapoomba Mungu apeleke watendakazi kwenye mavuno yake, Mungu kweli hutuma watendakazi. Tunaelewana? Ndugu yako anaweza kuwa hata yupo huko hata hujui. Wewe omba tu. Unapomwombea omba pia, Bwana tuma watendakazi kwa huyu mtu. Wewe uko Dar es Salaam, yeye yuko Mwanza. Utashangaa tu kuna mtu atasikia ndani ya moyo akashuhudie na atamfuata huyo huyo. Alafu anakutana na Yesu. Unashangaa tu anakupigia simu. Siku hizi na mimi nimeokoka, niko kwenye kanisa fulani fulani. Kuna watu tu walikuja nyumbani, wamekujaje? Sio tu wamekuja, kuna mtu alikuwa anaomba hapa, anamsihi Bwana atume watenda kazi. Kwa hiyo usione wako mbali, mimi nitafanyaje? Wewe shughulika na walio karibu. Amina. Na wewe tu muombe Bwana atume watenda kazi. Ndio watu wanavyookoka. Lakini unapomwomba Mungu atume watenda kazi, kumbuka na wewe ni miongoni mwa hao watenda kazi, uwe tayari kutumwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nawaambia asubuhi, yamkini hata sisi hapa kupata huo msukumo mkubwa wa kwanza kuhubiri hapa majirani, unaweza kukuta kuna watu ndugu zao wako hapa wanawaombea waokoke. Kwa hiyo wamekuwa wanaomba, Baba tuma watenda kazi, Baba tuma watenda kazi, alafu watenda kazi ndio sisi. Haleluya, Mama Grace. Mama Grace. Maana nakumbukaga kamsemo kako, ndo maana akapenda usema na wanawake wenyewe ndo sisi, basi watenda kazi wenyewe ndo na Bwana ndo anatutuma.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tukumbuke kujiombea sisi wenyewe. Ninapoelekea kumalizia, tukumbuke kujiombea sisi, tujiombee sisi wenyewe. Usisahau kujiombea, tujiombee. Kazi hii sio nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Tujiombee sisi wenyewe. Jiombee kabisa, jiombee, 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 jiombee. Bwana Yesu asifiwe. Niweke mstari unaofuata hapo. Unaofuata baada hapo. Paulo anawaambia watu wamwombee kwamba pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Hebu tujiombee na tuombeane sisi kwa sisi ili tukapate kuhubiri hiyo Injili. Kwa nini? Kwa ujasiri. Hiyo ni Waefeso 6:19. Sasa watu wa Mungu, Unapoombea, tuliona asubuhi na tukafanya hivyo. Unapoombea kwa ajili ya watu walio gizani, muombee jirani yako, jiombee na wewe, waombee na wengine, ili tukapate kufumbua kinywa vyetu na kuhubiri Injili kwa ujasiri kuhusu ile siri ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa kote kama ilivyo kwenu. Kwa Paulo anaomba neno la Bwana likaendelee kusambaa. Tuombeeni, kwa tuombeane sisi kwa sisi. Neno la Bwana lifanye nini? Lisogee, liende mbele, liende mbele, liende mbele. Ombea kazi ya Mungu isogee, iende mbele. Hiyo tunapohubiri, na likatukuzwe, yani likubalike, watu walipokee kote kote tunakokwenda. Kote kote tunakokwenda. Na Matendo ya Mitume 4:29 mpaka 31. Tamalizia hapo kwa andiko hilo. Matendo ya Mitume 4:29 mpaka 31. Mitume walitishiwa sana, wakapigwa. Basi haya ndio maombi walioyafanya. Wanasema, basi sasa Bwana, viangalie vitisho vyao, ukawajalie watumwa wako ambao ndio wenyewe kunena neno lako kwa ujasiri wote. Nafuata. Hey, umesimama hapo. Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Nafuata. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hata vikitokea vitisho, moja ya kitu tunachoweza kuomba katika kuombea watu walio gizani ni kuomba ishara, uponyaji, ajabu na miujiza viambatane nasi. Hiyo ni sehemu ya kuombea, ili unapotoka umwombe Mungu akalithibitishe neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa ufupi, maombi huandaa mioyo ya wale tunaojipanga au tunaotegemea kwenda kuwafikia. Mioyo yao inabidi ibadilike, igeuzwe na iwe na utayari wa kulipokea neno. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo yanafanyika kwenye maombi. Tunapofanya maombi kwa ajili ya watu walio gizani, tunalenga kwanza kuiandaa mioyo, kuibadilisha mioyo, mioyo igeuzwe, Roho Mtakatifu akawashuhudie ili wabadilike, wageuzwe, wafinyangwe, Udongo mgumu uondoke, mioyo migumu ibadilike, waweze kumpokea Yesu Kristo. Lakini pia maombi yanaendelea kuimwagilia mbegu ambayo tunakuwa tumeipanda, na Roho Mtakatifu akiendelea kuwashuhudia watu wakapata kugeuka, akiwashuhudia juu ya dhambi, haki na hukumu. Wajitambue kuwa ni wenye dhambi, lakini wajue pia kwamba haki inayotupa wokovu iko ndani ya Yesu peke yake, na wajue ya kwamba kuna hukumu kwa wasiotubu siku ya mwisho. Na tunapowaombea wale wasioamini, tunaomba ili watoke kwenye vifungo, watoke kwenye nguvu zilizowazuia wasiweze kuifikia kweli na kuipokea neema ya Kristo. Kwa hiyo tunapoendelea kumwomba Mungu, tunaomba pia kwa ajili ya watu wapelekwe katika kuvuna. Jina la Bwana libarikiwe.